Hapa ni katika jengo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Conservation Center zilipo ofisi kuu za Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Na wakati huu naibu kamishna wa uhifadhi anayeshughulikia uhifadhi na maendeleo ya biashara kutoka TANAPA Herman Batiho, pamoja naye Angela Nyaki ambaye ni mkuu wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro, wanatoa ufafanuzi wa shughuli zote ambazo zitafanyika wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa hifadhi ya Kilimanjaro, ambayo ndipo ambapo unapatikana mlima Kilimanjaro ambao umejizolea sifa kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Afrika, lakini dunia ikiwa inapaswa kutambua kwamba mlima huu wa pekee upo nchini Tanzania.
Kwa hiyo mtaona kwamba hifadhi hii ya Mlima Kilimanjaro ilianzishwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1973, na kwa mantiki hiyo tarehe hiyo tutakuwa tunasherehekea jubilee ya miaka 50 ambayo ni Gold Jubilee. Na kwa nini maadhimisho haya ya miaka 50? Tunafanya haya maadhimisho moja kujulisha umma kwamba sisi kama TANAPA tayari tuna ukomavu katika eneo la uhifadhi. Takumbuka mwaka juzi tulikuwa tunasherehekea miaka 60 toka ilipoanzishwa hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo Kilimanjaro ikiwa ni hifadhi ambayo iko ndani ya nchi yetu sasa inaenda kutimiza miaka 50. Lakini sababu nyingine tunataka kuhakikishia dunia kwamba Mlima Kilimanjaro upo eneo la Tanzania. Kumekuwa na watu wengine wanasema Mlima Kilimanjaro uko Kenya, lakini hapa tunataka kuhakikishia umma kwamba Mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Kwa hiyo ndio maana ya kwenda kufanya hii sherehe, lakini pia kuonyesha maendeleo ya utalii wa Mlima Kilimanjaro tangu hifadhi ilipoanzishwa na hadi leo hii tunafikia miaka 50. Tumepita katika vipindi mbalimbali katika shughuli za utalii na shughuli hizi zinakuwa zinaenda vizuri. Kwa hiyo kilele cha maadhimisho ya miaka 50 kama nilivyotangulia kusema kitafanyika tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2023. Na wapi sasa tunaenda kufanya hiki kilele? Ndugu waandishi wa habari, kilele hiki kitafanyikia katika makao makuu ya hifadhi yetu ya Mlima Kilimanjaro pale Marangu, kilomita ni kama 50 kutokea Moshi mjini. Kwa ndio pale ambapo tutafanyia kilele hiki.
Kwa hiyo unaweza ukaona pia kumekuwa na mabadiliko ya utalii wa kutembea kwa miguu, na wengine wanapanda na baskeli, wengine wanaenda kule juu wanaruka na parachuti. Kwa hiyo tunasema haya ni mafanikio na tunaamini tutakuwa na utalii ambao utaboreka zaidi mbele ya safari. Na kuhusu swala la barafu kuyeyuka, kama nilivyozungumzia, kutakuwa na mada ya mabadiliko ya tabia nchi, na hii itaangalia zaidi tafiti, kwa sababu kuna tafiti ilionyesha kwamba 2020 itakuwa imeisha, lakini ipo hadi leo. Kwa hiyo tafiti na tafiti bado zinaendelea, lakini pamoja kwamba na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yako duniani kila mahali, lakini tunatakiwa sisi ambao tuko eneo la karibu kuhakikisha tunahifadhi ule unyevu ambao unasaidia kufika pale mlimani haraka na kuhakikisha barafu hata hiyo iliyobaki kidogo inaendelea kubaki. Ndio maana tumekuwa na hizi program nyingi sana za kuotesha miti, lakini pia mlima ule unaathirika na ukame unaotoka katika mikoa ya pwani. Tafiti inaonyesha kabisa kule mikoa ya pwani wanavyokata mikaa, wanavyoacha ardhi inakuwa wazi, upepo wa kule unavyokuja huku mkavu na joto unafanya pia na barafu inafanya nini, inaendelea kupungua. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio jukumu la hifadhi ya Kilimanjaro, ni jukumu la Tanzania nzima.
Tukihakikisha tunajanisha mpaka kule mikoa ya pwani ambako wanakokata sana mikaa, lakini unaona madhara yanakuja kabisa kwenye hifadhi ya Kilimanjaro hasa kule juu. Na tumejaribu kufuatilia kupitia ekolojia, utaona ukiona upepo mkali sana baharini na mlimani kunakuwa na upepo mkali. Kukiwa kuna mvua baharini na mlimani kunakuwa kuna mvua. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mahusiano ya kule pwani, pepo za baharini na kule kwenye mlima. Kwa hiyo tukihifadhi mazingira kuanzia kwenye mikoko, misitu yote ambayo inaambaambana na mwambao wa bahari ya Hindi, itasaidia pia kuleta upepo wa unyevu, sio mkavu, ambao utatusaidia kulinda. Pamoja na kwamba dunia inahangaika kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanafanywa kazi, lakini na sisi kama Tanzania tuna jukumu hilo.
Ikumbuke kwamba Mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa maeneo 7 nchini Tanzania ambayo yameainishwa na UNESCO kuwa urithi wa dunia. Ramadhani Mvungi, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.